Compromise. Hasa inategemea mwenye nguvu hapo ndiye atakayeshinda. Kama ambaye anaonekana ana nguvu ya Mungu, anaonekana yuko strong, anaweza akamgeuza huyo mwingine. Sasa kama ni mdhaifu, unaweza ukajikuta unageuzwa kabisa, unakuwa mbovu. Ndio maana kwa usalama ni vizuri uwe na watu ambao mnafanana nao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tutakuja kujifunza huku mbele, pengine Mungu akitupa nafasi. Unapojizungushia watu sahihi, kwa mfano, iwe ni kijana hujaoa, iwe ni kijana hujaolewa, unakuwa umejitengenezea mazingira mazuri ya kuja kuolewa na watu sahihi. Nataka nikueleze tu, kwa sababu utafiti unaonyesha zaidi ya 70% ya mahusiano huwa yanazaliwa kutokana na urafiki. Narudia tena, zaidi ya 70% ya mahusiano huwa yanazaliwa kutokea kwenye nini? Kwenye urafiki. Kwa unapojitengenezea marafiki ambao ni wabovu, maana yake utakuwa umejitengenezea mazingira magumu. Kama utatamani Mungu akupatie mtu akitoka miongoni mwao, anaweza kukutesa sana. Tuko sawa wapendwa? Tuko sawa. Tafuta anayefanana na wewe. Sasa ni rahisi tu kuangalia, ni rahisi kujua huyu mtu anafanana nini au vipi. Jaribu kuangalia tu, wewe ni nani? Wewe ni mwaminifu? Wewe ni mwaminifu, mjiulize na huyo mwenzako, je, na yeye ni mwaminifu? Kama sio mwaminifu, ni mawili. Nenda kamsaidie, ukiona unashindwa kimbie. Si tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani ni mawili. Ukiona umeshindwa kumsaidia, kabla hajakusaidia wewe, achana naye. Kwa sababu yeye anaweza kukushawishi ili uwe kama yeye. Sasa kabla hajakugeuza, kimbia mapema. Kuna watu wanamlaumu Yusufu, hata mimi nimeanza kumlaumu Yusufu. Si mnamfahamu kwenye Biblia? Tunajua alimkimbia nani? Mke wa Potifa. Tunamsifu kwa sababu hakukaa, maana aliona kuna hatari. Ila wengine wanamlaumu kwa sababu maandiko yanasema alikuwa ndiye mkuu wa watumishi wote. Yaani alipewa mamlaka juu ya wafanyakazi wenzake. Na zile dalili za mke wa Potifa kuwa na mtakataka hazikuwa za ghafla. Yaani mimi kuna mtu akiniambia ati amezini atalipitiwa, huo ni uongo. Au kuna kupitiwa, watumishi wa Mungu? Tuongee tu kweli, kuna kupitiwa kwamba umeenda tu umetoa nguo, vipi napitiwa jamani, vipi napitiwa, si utoke, zinapitiwa jamani. Umetoa shati unapitiwa, umeshusha sketi unapitiwa, mtumishi wa Mungu. Hapana, yaani kuna vitu huwa vina, unapokuwa unaendelea kuvuta ni kama samaki, umeona kuna jambo, stuka. Kwa Yusufu naamini aliziona zile dalili mapema sana. Swali la wachambuzi wa Biblia wanasema kwa kuwa alikuwa na nafasi ya uongozi, alikuwa hashindi kupanga watu ambao wanaweza kufanya kazi hata mle mle ndani. Yaani kama anajua mama huyu nia yake sio nzuri, angeweza kuweka watu mle ndani ili asiwe mwenyewe. Sasa pengine sijajua kilimkuta nini. Umeondoa wafanyakazi wote, halafu najua kabisa huyu mama huyu waga nia yake sio nzuri, halafu umeingia humo humo ndani. Kinachofuata ni nini? Mama akaona hii ndio fursa. Kaambia baby, karibu. Hii ndio nafasi. Kamtia moyo, hakuna mtu anaona, kijana mzuri wa Kiebrania wewe. Lakini nashukuru Mungu alikimbia. Na wengine wanasema aliacha sehemu ya mavazi yake. Naomba nisaishe tu, hakukimbia uchi. Sema watumishi wa Mungu alikimbia hivyo. Hakukimbia hivyo bila nguo, ila kwenye uvaaji wao Wayahudi walikuwa na namna yao. Kuna namna unaweza kuvaa mavazi hasa kwa sababu ya nafasi yake alikuwa ni kiongozi juu ya wale wengine. Kuna namna, kuna mavazi unaweza kuvaa nini? Ukavaa. Hata Daudi maandiko anaposema alicheza mpaka mavazi yakaanguka, haimaanishi kwamba alitoa nguo, kwamba na sisi tukicheza hapo unatoa viatu unatupa pale. Vipi Daudi alicheza mpaka nguo zikafanya nini? Zikaanguka? Hapana. Huwa walikuwa na mavazi ya kifalme. Yale mavazi ndio ambayo yalifanya nini? Yalianguka. Ilikuwa ni kama ni mfano wa majoho. Unahisi kama limekuwa zito, unaona hapana, wacha nirudi, natamani kuwa huru zaidi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa Yusufu alikimbia kwa sababu aliona mwelekeo sio mzuri. Nawaomba sana wapendwa, kama ni lazima uwe na mtu kwenye maisha yako, basi hakikisha anafanana na wewe. Tabia zako na zake ziwe zinafanana. Hicho ndicho kitu ambacho maandiko yanasema. Sasa nikupe tafsiri ya mahusiano. Pengine unajiuliza sasa, Mchungaji, nini maana ya mahusiano? Nini maana ya mahusiano? Nimebakiwa na dakika 10 tu namaliza. Natamani tupate muda zaidi wa kumsikiliza mwalimu wetu wa somo la uchumi, ili baadaye baada ya somo hilo tupate nafasi ya kupata chakula, na baada ya chakula tutatoka kidogo kwenda kumtia hasira shetani, tukapige gombo, alafu baadaye tutageuka turudi tumalizie kipindi cha jioni, alafu tumalize ratiba yetu. Nini maana ya mahusiano? Sasa mimi naomba mnielewe, sijui utaiweka vipi kwenye daftari yako, lakini nimejaribu kutafiti au kufafanua kwa namna hii. Mahusiano ni suala la wewe ni nani kwa mtu na mtu fulani ni nani kwako. Hiyo ndio mahusiano, relation. Tunaposema huyu mtu ni nani kwako na wewe ni nani kwake, hiyo ndio dhana ya mahusiano. Sasa anaweza kuwa ni baba kwako au ni mahusiano, si ndio? Maana ni mahusiano kati ya mtu na mtoto wake. Anaweza kuwa ni rafiki, rafiki tu, hayo nao ni mahusiano. Anaweza kuwa ni jirani, ni jirani, na hiyo pia ni mahusiano pia. Maana mahusiano yenu ni ya ujirani tu, au mnaishi pamoja, kwa mnaongea kwa sababu pia ni jirani, ili sije likatokea jambo ukakosa hata wa kumuita akusaidie. Ujirani sio mtu ambaye mko karibu naye kivile, hajafikia ngazi ya kuwa rafiki yako, lakini kuna vitu unaongea naye kwa sababu ni jirani, sawa eh? Lakini pia anaweza kuwa ni mchungaji. Mtu anakuambia huyu ni nani kwako? Huyu ni mchungaji wangu. Maana yake unajaribu kututafsiria mahusiano yaliyoko kati yako na huyo unayemsemea. Hiyo ndio dhana ya mahusiano. Anaweza kuwa ni mchumba, hiyo ni sehemu tu ya mahusiano. Anaweza kuwa ni mke, ni mume, hiyo ni sehemu tu ya mahusiano. Kwa mtu ili awe na mahusiano na wewe, lazima awe kitu fulani hivi kwenye maisha yako. Yaani lazima awe na nafasi fulani hivi kwenye maisha yako. Naomba tu nikupe andiko hapa, halafu tusogee mbele kidogo. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 21 mpaka 23. Mwanzo 2:21 mpaka 23. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mstari wa 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, naendelea, na nyama katika nyama yangu, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Jamani, Bwana asifiwe sana. Adamu alipostuka tu usingizini, akaanza kusema huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Anajaribu kueleza ni kwa kiasi gani anahusiana na huyo mwanamama, maana amemkuta tu. Na mimi kuna wakati nafikiri niliuliza swali, nilikuwa niko kidole, nafikiri niliuliza, unaonaje ukitoka hapa uende tu nje hapo alafu unafanya hivi,
Unaona mwanamke anashuka kwenye mikono yako, alafu Mungu
anakwambia mwanangu, nimekupa huyo ni wa kwako. Au ni dada, unatoka tu hapo unamkuta handsome mmoja hapa mpiga suti, unamuuliza mtumishi wa Mungu vipi? Ambia safi tu. Mbio umetokea? Ambia mimi sina ninakotokea, nipo tu hapa. Alafu anambia Bwana ameniongoza, wewe ndio mke wangu. Unakubali mambo hayo? Asituongee, unakubali? Kuna kichekesho kimoja nikiona mtandaoni, ya mwezi ni ndoto ile, amelala anaota. Sasa anaota vile kila mtu anadaka mke wake. Hizo ndoto hizo ndoto zishinde. Ni nzuri kwa kabisa hizo ndoto. Hizo ndoto mbovu kabisa. Jamaa yuko busy. Kila mtu anachukua kwake mnene, huyu mwembamba huyu, naye akasema isiwe tabu, naye akaamka akatoka nje, anafanya hivi. Hakupata kitu. Zilikuwa ndoto tu za mchana hizo. Sasa naomba nikwambie kitu, mahusiano ni swala la nani ni nani kwako. Adamu anaanza kutuelezea issue ya yeye na nani na Eva. Anasema huyu ni nyama lakini katika nyama yangu. Anatupa nafasi kwamba hakutokea tu, ametokana na mimi. Sasa kwenye issue naomba niwaambie kitu. Natamani niliweke sawa kwa sababu pengine sitapata nafasi ya kulisema.
Mahusiano mazuri ni yale ambayo yanatokea ndani yako na sio yale ambayo unayapata nje yako. Na nitafafanua tu, msiwe na wasiwasi. Mahusiano mazuri ni yale ambayo yanatokea ndani yako. Adamu anatueleza, anasema huyu mwanamke huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Moja ya kitu na kitamani ukikumbuke ni kwamba usiruhusu mazingira yakupe mtu. Sawa wapendwa, eh? Usiruhusu kwaya ikupe mtu. Kwa sababu kuna mtu ukimuuliza, bwana rafiki yako nani? Akwambia fulani ni rafiki yako. Kwa nini rafiki yako? Kwa sababu ni mwanakwaya. Hiyo sio tafsiri nzuri. Sawa watumishi wa Mungu, eh? Sio tafsiri nzuri kwamba umemkubali kwa sababu tu ni mwanakwaya. Yaani maana yake kwaya imekupa rafiki. Hapana. Au tunakuuliza mpendwa, fulani ni nani kwako? Ni rafiki tu, yani namuona tunaendana. Ulimpata wapi? Nilimuona kwenye kikundi cha uinjilisti, nikaona huyu sawa. Kikundi cha uinjilisti kisikupe rafiki. No, lakini tafuta ile connection ya ndani. Adamu anasema huyu ni mfupa katika mfupa. Hakikisha huyu ambaye unampa nafasi kwenye maisha yako awe ni mfupa katika mifupa yako. Yaani kuwe kuna vitu ambavyo mnashare. Kwa sababu mtu ambaye anasema ni mfupa katika mifupa yangu, maana yake yeye ni sehemu ya mimi. Kuna vitu tunafanana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa usimpe mtu nafasi tu kwa sababu umemuona anafanya hiki kanisani, umemuona huku. Wanasema kwenye msafara wa mamba na nani yumo? Yumo. Kwa isitoshe kuamini tu kwamba nimempenda kwa sababu ni mwanakwaya. Hapana. Usiseme nimeolewa naye tu kwa sababu ni mchungaji. Ndio hapo tulikuwa tunafundishwa hapa na mwalimu. Lakini pia ni tahadhari, ni vizuri pia tuwekane sawa. Usimpe mtu nafasi ya kukubali kuwa mume kuwa mke eti kwa sababu ni mchungaji. Kuna watu wameolewa na wachungaji watamani wafe. Ninyi wapendwa, mnaelewa? Mnaelewa watumishi wa Mungu? Huwa hatuolewi na uchungaji. Uchungaji ni majukumu. Uchungaji ni wito. Unaenda kuishi naye ni mwanaume, ana madhaifu yake, ana matatizo yake. Kwa usiruhusu jopo la wachungaji kukupe mtu. Tafuta connection ya ndani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili nimejifunza kwenye story hii, maandiko yanasema Adamu alipewa usingizi, alilazwa, halafu Mungu akafanya mambo yake. Sasa mimi sitengenezi dhana kwamba kwenye mahusiano napaswa kulala. Mimi nakwambia kweli, kwenye mahusiano amka. Jamani sawa? Jamani sawa, watumishi wa Mungu. Usiseme nilikuwa nimelala. Afu ya mahusiano nasema nilikuwa nimelala nikaona. Achana nini hawa ni watumishi wa Mungu. Umelala umeenda wapi? Issue ya mahusiano uwe macho. Jamani amina. Ila hoja ni hii. Kuna vitu viwili viweka sawa. Jambo la kwanza, Mungu alitamani kuhusika moja kwa moja kumpa Adamu mtu, kwa sababu yeye anajua mtu aliye sahihi. Jamani sawa, eh? Na ndio maana kwenye mahusiano ni muhimu sana umpe Mungu nafasi akuongoze kupata watu muhimu kwenye maisha yako. Hiyo ni jambo la kwanza. Ndio maana kule kulazwa, yaani kuna wakati mwingine usipambane mwenyewe kutengeneza marafiki. Wakati mwingine mwambie Mungu, nipe watu. Jamani amina. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema, Mungu mwenyewe anasema, niombe nami nitakupa watu. Mungu anataka tumuhusishe kwenye mahusiano. Mimi niwe mkweli kabisa, ninyi vijana wenzangu mtaniunga mkono. Moja ya changamoto ambayo sasa inatutesa, tumekuwa na ndoa nyingi lakini hazidumu. Tumekuwa na mahusiano mengi lakini haya. Mimi naomba niunge mimi kijana mwenzenu. Wengi huwa tunaingia bila kuwa na ile connection nzuri na Mungu. Nawaambia ukweli, wengi wamekuwa wakidumu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu atusaidie. Kuna wakati tunajiamini, hakuna ubaya kwenye kujiamini. Na pengine kwenye siku ya kesho au kesho kuna vitu tutajifunza vingine vya msingi tu. Lakini naomba hii tuiweke akilini. Mungu anatamani tumuhusishe. Mungu alimlaza Adamu, na mimi najiuliza, pengine Adamu angekuwa macho ingekuwa vurugu mechi pale. Mungu anatengeneza mbuyu, Mungu Adamu anasema hapana, Mungu ningetamani Mungu uwe wa bia, uwe wa nini. Si najua kila mtu ana matakwa yake. Mungu akaona sitaki tabu za kwanza kusumbuliwa. Maana mimi nataka misi. Ndio wewe utakapoamka utakayemkuta huyo huyo. Ukimkuta mnene wewe mchukue. Ukimkuta mwembamba wewe mchukue. Sasa Mungu hatunyimi uhuru. Alisakiziwa, hakusakiziwa. Alipoamka yeye mwenyewe si anaongea maneno, anasema huyu ni mfupa katika.
Yaani yeye mwenyewe alikuwa anaonyesha CV za yule mwanamama.